Unajua shoga yangu na majanga.
Majanga gani hayo?
Shoga yangu nina mimba mwenzako.
Una mimba? Ya nani?
Shoga yangu na mimba ya Fredi mwenzako, hata sielewi hapa nafanyaje.
Fredi huyu huyu hapa mtaani, muuza genge?
Ndio huyo huyo shoga yangu.
Wewe si umeolewa juzi tu hapa jamani. Eh? Ndoa ile siku ile tumecheza. Vipi tena amekukuta wapi? Umeshindwa kweli kumsubiri mmeo. Unavaa unachotaka. Jamani, ana kazi nzuri, pesa unayotaka mama ukililia unapewa. Umetia aibu kwenye ukoo wenu. Ukoo wa Kisukuma umeutia aibu shoga yangu. Wewe kaka tunalilia hii bahati, wewe ndio unaichezea.
Unanishauri au unanisimanga? Yaani nimeacha kazi gani? Kazi zangu nimetoka huko nilikotoka, nimeamua kukufuata wewe, wewe ndio shoga yangu wa karibu. Eh? Nafika hapa baadaye unishauri unaanza kunisimanga kweli?
Haya shoga yangu. Umeletea jambo nikushauri. Mambo yenyewe ndo haya. Eh? Ujinga mtupu. Yaani sijaelewa moja wala mbili, sielewi. Kweli wewe kufanya hivyo kweli shoga yangu?
Nisaidie mwenzako, naomba unishauri kuhusu hii mimba.
Sikiliza shoga yangu. Mimi cha kushauri hapo sina. Ila ninachokushauri, katoe hiyo mimba. Mwenzio naogopa. Mume wako akijua, nadhani unafahamu jinsi alivyokuwa mkali. Nenda katoe hiyo mimba.
Hivi wewe ni shetani au ibilisi wewe? Kiumbe wa Mungu kama huyu hana kosa lolote, hana hatia. Nikamtoa kazi gani? Eh? Nilitegemea nitakuja hapa uje unishauri. Eh? Cha ajabu unakuja kunishauri ujinga tu hapa.
Umekuja kwamba ushauri na kushauri unaanza kuniwakia. Unataka nini kingine? Eh? Kwamba ninachokushauri mimi ni cha kijinga? Kama una ushauri wako wewe kuna kitu umekiwaza, haya fanya.
Wewe sio rafiki, ni muuaji kabisa wewe. Eh? Yaani ni muuaji, huna huruma.
Mie tena naonekana muuaji, sio? Eh? Umekuja kuomba ushauri na kushauri, bado tena naonekana muuaji. Unataka nikwambie nini hapo?
Lakini shoga yangu sio ushauri ulionipa kwenda kutoa hii mimba.
Aha, ulitaka ushauri gani?
Huo ushauri sio mzuri kabisa.
Kwa hiyo ulitakaje?
Nenda kuitoa mimba ya nini sasa? Malaika kama huyo ambaye hana hatia, nipate dhambi za bure, mimi siwezi kwenda kufanya kitu kama hicho shoga yangu. Kama huna kingine cha kunishauri basi inatosha.
Basi eh, si ndio?
Inatosha, siwezi kwenda kutoa hii mimba.
Basi. Haya, naomba uondoke.
Eh, naondoka.
Nenda. Sasa hivi changamka. Kwa unakuja kuomba ushauri bado tena naonekana mtu mimi muuaji. Shida nini jamani? Ha? Jamani, mtu umekaa umetulia jioni hii bado tena mambo kama hayo. Mtu unamshauri unaonekana muuaji. Anataka nini kingine? Ah. Tusichoshane bwana.
2000 mwanangu.
Ah, mwanangu 2000 tu pale.
Hamna mwanangu, mafuta yenyewe yapanda bei.
Baridi basi, kwa heshima chukua buku mwanangu.
Ah, mwanangu
Kwa heshima mwanangu, si unaelewa?
mwanangu pesa mwanangu.
Kwa heshima mwanangu, hapo sio mambo mengi, kwa heshima. Au si?
Ndio nakupenda. Kuna kitu nimekuona mwanangu anachokifanya mke wako. Nimehisi kama vile mjamzito.
Eh?
Kabisa ni mwanangu. Mimi ndo nakwambia ila usinitaje. Mimi nimekudokezea kama mtoto wa kiume mwenzangu.
Mjamzito.
Amina.
Basi poa mwanangu, nashukuru kwa ushauri wako mwanangu.
Mwanangu.
Haina noma. Baridi. Na habari za hapa kwanza.
Nzuri tu mume wangu.
Vipi yani mmeshindaje, mmekaaje muda wote mpaka sasa hivi?
Tunamshukuru Mungu tumeshinda salama.
Kweli eh?
Ni matatizo ya ndoa. Ni changamoto za ndoa.